Jambo langu hapa nitaka nikushirikishe.
Una jambo jipya?
Hapana, sio jipya lakini. Baba, nitaka nizungumzie kuhusu Max.
Max amekuwaje?
Ndio. Baba, nataka nikuombe kitu. Naomba tumsaidie Max kumtoa magerezani. Sio sehemu sahihi kwake. Ukiangalia mazingira ya kule hayapo sawa baba, kwa afya ya binadamu.
Bado umesikia amekufa?
Hapana.
Ni mzima?
Ndio. Ni hivyo tu babangu.
Alafu ulisikia wapi mimi ni hakimu? Mimi ni mwanasheria. Mimi ama ni mkuu wa kituo. Ninaweza nikamtoa mtu gerezani. Alafu siku zote huwaga ukifika kwangu unakuwa mpole na kubembeleza kama mwanangu mpendwa. Kumbe siku zote waga unapenda unipande kichwani. Si ndivyo? Sasa basi, kufumba na kufumbua. Go out. Go out. Go.
Lakini baba,
Go. Ila watoto wengine kiwastani. Sijui mtoto alizaliwa tarehe ngapi. Sijui alizaliwa lini. Yaani ni mtoto ambaye hatumii akili, hatumii busara. Kamtoe Max, kamtoe Max. Mimi nimekuwa rahisi. Anashindwa kufikiria kwamba alichokifanya Max ni kipi. Ai, watoto wengine tunazaa laana katika ukoo. Hii nayo ni kazi.
Nilifeli sekondari, sikuendaga chuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, yumbe yumbe nyia, mama mwezi na unanijulia nawezi power, power, naishiwa power. Penzi lako mizani mizito, naishiwa power. Power, power, power.
Baby, vipi?
Umenistua.
Za kazi?
Nzuri.
Vipi una furaha sana? Ha? Nakuona?
Naishiwa power.
Eti.
Jamani baby, umekuja na mudi nzuri.
Mimi mwenyewe bwana niko vizuri. Vipi wewe?
Nini kakufurahisha huko?
Bwana, mimi nina furaha ila wewe umezidi mwenzangu.
Ndio nilikuwa najiandaa, kuna kitu nataka nizungumze na wewe. Kwa hiyo nilikuwa najiandaa namna gani nitakaa chini na wewe nikwambie.
Eti.
Mume wangu.
Eti. Eti kidogo kidogo. Okay. Unaona? Sio furaha sasa. Naiongezea furaha kabisa.
Sana.
Nikushusha au nikupeleke?
Unajua?
Nikushushe pazuri. Penzi twende. Baby, sema una jambo nataka kuniambia. Nakusikiliza.
Kwa nataka tukiongea hapa kwanza, samahani. Sasa mume wangu, hivi wewe na Bernard ni mtu na rafiki yake sana? Ni wa muda mrefu?
Mimi na Bernard sio kwamba ni marafiki tu wa muda mrefu. Yaani yule ni ndugu yangu tu pia kabisa, niseme hivyo.
Ni ndugu yangu, ni rafiki yangu.
Oh. Ni sawa, lakini mume wangu Bernard rafiki yako si zaidi ya mara moja au mara mbili anakuja hapa nyumbani. Amenitamkia maneno fulani hivi eti ananipenda,
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, au jambo?
Jambo mama, habari za hapo nyumbani?
Nzuri. Unaenda wapi?
Naenda sokoni kidogo.
Ah, mamako yupo ndani lakini.
Ah, mama katoka, alisafiri juzi, alienda mjini.
Ah, hayupo.
Eh, hayupo mama.
I see. Yaani mguu huu tumekuja nyumbani kwenu na shida ya mama yako.
Sawa.
Kuhusu mfanyakazi.
Ndio.
Niliongea naye yule binti akakubali.
Sawa.
Kwa hiyo kwa vile hayupo leo, mimi mwenyewe nategemea kusafiri kesho kutwa. Ataletwa na huyu binti. Kwa sababu mimi sitakuwepo.
Sawa. Sawa mama. Atanikuta tu mimi nipo na mdogo wangu Lilian. Sawa.
Sawa. Haya. Kwa hiyo ngoja sisi tuende sasa.
Haya, na mimi niendelee nilipokuwa na mama.
Haya.
sijui yani maneno mengi, ananipenda, ameniletea zawadi. Huyo rafiki yako unayemwamini sana.
Mke wangu, kati ya mambo yote uliyoongea, ili sasa umenikwaza. Bernard rafiki yangu hawezi akafanya mambo kama hayo. Hawezi kabisa hata siku moja, ili sikuamini. Sijajua sasa.
Basi sawa, simu yangu nitajie namba ya Bernard.
Ngoja ni tayari.
Ja, nimpigie, utaamini tu.
Piga simu mimi nisikie, afu uongeze loudspeaker.
Okay.
Kwa Bernard ninavyomwamini anaweza kanifanyia kitu kama hichi.
Sawa, usijali.
Sio nisijali, piga simu hapo hivi.
Oh.
Halo?
Hey, hello.
Habari?
Safi.
Samahani, naongea nani?
Unaongea na Mrs. Peter hapa.
Ah, sauti ndio imekuja. Sasa niambie mrembo.
Ah, sijambo.
Ah, sasa shemu. Shemu.
Niambie Shem.
Sikiliza sasa rafiki yangu. Nishakwambia shemeji yangu mimi nakupenda, yani nakupenda sana, umeona? Lakini sasa hutaki kunipa nafasi, kila nikija kwako nakuwa mkali, nakuletea zawadi shemeji yangu unanifukuza. Eh? Hivi huyo jamaa umempendea nini? Eh? Huyo mwanaume wako umempendea nini? Shemu, hebu kubali basi unanilii uenjoy matunda ya dunia.
Oh, Shem.
Kubali basi.
Shem, nitakutafuta baadaye, nitakupigia.
Sawa, usiache basi, sawa?
Sawa Shem, nitakupigia.
Ah, sawa.
Nahisi umesikia maneno ya rafiki yako.
Bernard wa kumfanyia mimi kitendo kama hicho. Bernard. I see. Hii mke wangu, naomba unisamee mimi. Nisamee kwanza mimi. Nitaongea naye Bernard. Naamini ataisha. Naomba unisamee sana mke wangu. Nisamee mke wangu. Nisamee sana.
Nimekusamehe, lakini mume wangu, naomba uongee na rafiki yako Bernard. Sitaki hizo tabia zake anazokuja kunionyeshea hapa. Sipendezwi kabisa na mwongozo wake, yaani sipendezwi na mambo yake. Ongea na rafiki yako mume wangu. Usije, sipendi.
Nitaongea naye.
Ongea na rafiki yako tafadhali, utanikuta ndani.
Huyu umenisamee. Bernard huyu. Nitaongea naye Bernard.
Dadangu, naomba basi unisaidie kuongea na baba
Kuhusu nini?
kuhusu Maxi.
Amekuwaje?
Nilitaka tu ongee na baba ili aweze kumtoa magerezani, maana mimi nimeongea naye amegoma kabisa yani.
Nilikwambiaje mdogo wangu? Nilikwambiaje wewe? Kumbuka kipindi nakushauri hukutaka kusikia ushauri wangu. Leo hii umepata ujasiri wa kuja kunitafuta ili niende kuongea na baba kumshauri kuhusu Max. Yaani tu kwa kifupi kuhusu hilo sahau. Na haitawezekana kabisa. Yaani siwezi.
Ndio maana nikamwambia nikwambie wewe. Maana najua unanipenda, unanisamini mdogo wako, hutaki niteseke.
Nakupenda sana lakini kuhusu hilo naomba tu sahau kabisa. Labda una jingine.
Basi sawa.
Dunia hii kwa kweli huwa inachokesha watu. Yaani mimi nikakushauri kabisa kwamba acha mambo ya kijinga unayokuwa unayafanya, afu bado kuja kunisumbua nikushauri kuhusu. Hapo sio, haiwezekani.
Kaka, umefika wapi? Ni muda mrefu kabisa tumeongea kwamba unafika, lakini haufiki tu, mbona uko wapi? Yaani hapa nimekusubiria kwa hamu. So unajua tena siku nyingi hatuonani ndugu yangu. Wai basi sasa. Ndani na kiu ya kukuona aisee. Basi sawa, harakisha. Saluka kama ndama siku hiyo ya Bwana.
Dadangu, mbona unafurahi sana hivi?
Saluka. Wewe, kakaangu anakuja. Unasikia? Yaani katika ndugu zangu yule tumeshibana.
Wewe.
Tumeshibana. Yaani hapa nipo natamani tu afike, natamani na kiu. Yaani kwa wiki kufunulia hapa peupe. Yaani furaha imejaa na kumwagikia. Kwambia akifika hapa lazima ananiacha na tena 200,000.
Ndio maana una furaha sana leo.
Nakwambia hapa ukifunua moyo wangu peupe. Yaani kuna amani imejaa inamwagikia. Acha, yaani nikwambia hapa nilipo tamani hata kurukaruka. Tutaruka kama ndama siku hiyo ya Bwana.
Ulivyo na vituko dadangu.
Tutaruka. Na mwingine.
Atakuwa ni yeye.
Karibu. Ingia. Wow, kakaangu jamani. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Karibu kakaangu jamani.
Mambo, habari za hapa nyumbani?
Nzuri.
Kwema kabisa.
Ai, kwema yani za siku nyingi jamani.
Ah, nimekumisi dada yangu.
Kakaangu jamani.
Niambie.
Za siku nyingi jamani.
Nzuri.
Yaani siku nyingi.
Kweli?
Tena kuja kunisalimia ndugu yako hamna.
Mimi nipo ndugu.
Siku zote tunakaa kwa nimesahau kabisa.
Hapana, majukumu tu ya vijana.
Jamani karibu.
Sawa.
Sawa. Ndio huyu kakaangu anakuambia. Karibu sana. Karibu, karibu nyumbani, karibu, karibu. Karibu kae kakaangu jamani. Ngoja nije mara moja.
Sawa sawa. Samahani. Hii sura sio ngeni hii. Tumeshawahi kukutana sehemu eti? Tumeshawahi kuonana sehemu eti?
Ila wewe mwanaume wewe. Hivyo nafikiri mimi unajizima data eti? Wewe. Tumeshawahi kukutana sehemu. Kwa hiyo unajizima data eh? Kuuliza wewe mwanaume. Hivi wewe mwanaume ni mshenzi kiasi hiki eti?
Basi yaishe taratibu sasa.
Eh? Umeamua unifuate na nilipo eti?
Taratibu basi.
Na
Haya sasa tuzungumze pia yaishe.
kwa hiyo umeona unifuate na nilipo eti?
Mazungumzo tu tunaongea yani haya.
Mambo yote ulionifanyia yote hujatosheka, umeamua unifuate.
Hapana. Nisikilize sasa, nisikilize. Please calm down. Umeona haya ni ya kuzungumza pia maisha ndugu yangu.
Nikuelewe vipi wewe kaka? Unajua umeniharibia maisha yangu sana.
Hapana. Sasa hapa dada anaweza akaja hapa yani atachukuliaje sasa?
Sijui wazazi wengine wanazaa watoto yenye laana tu ambayo hayaeleweki.
Sikiliza sasa. Sister anaweza akaja hapa afu yani akanitafakiri vibaya.
Basi yaishe basi. Basi naomba uniachie basi kwanza.
Utakuja ufe vibaya we baba we.
Ah, nimesahau pochi yangu.
Sister. Samahani kwanza. Samahani kidogo, naomba kaa.
Kuliko
Sasa samahani lakini kuna rafiki yangu hapa hivi amenipigia simu, mke wake ana hali mbaya sana. Unaona?
ndio kufika na kuondoka.
Hapana, alikuwa mjamzito. Kwa hiyo naomba dada yangu, sawa, niende kwanza nikampe ushirikiano, afu baadaye nitarudi. Kuwa na amani.
I see.
Naomba tu nielewe dada yangu, sawa?
I see. Niko nataka niandae za misosi hapa.
Anyway, simu yako inapokea pesa? Nakutumia basi, sawa? Naomba tu nielewe dada yangu, sawa?
Hamna shida. Ngoja nikutoe.
Acha tu dada yangu, kaa.
Yaani remote inataka kunishinda. Yaani kama sasa remote imeenda wapi sasa? Unaona huu uchafu? Shasema hata ile gesi lisikae hapa, haya kae chumbani. Yaani nani? Remote iko wapi?
Mama, remote ilikuwepo tu mezani, hata nashangaa.
Ama nishakwambia wewe usikiaji mno, hiyo remote tutakuwa umeipoteza kabisa. Jamani. Sasa mimi hapa nataka nibadilishe channel.
Odi mama.
Remote haionekani jamani.
Mama odi.
Wow, karibuni jamani.
Asante.
Karibuni wageni.
Asante.
Karibuni sana. Habari za marhaba, ujambo?
Shikamoo mama. Jambo.
Habari za hapo mtokako? Nzuri. Dada jambo.
Hajambo. Ila amesafiri.
Karibuni. Ah, haya, karibu binti.
Asante.
Marhaba, ujambo? Zako nyumbani. Karibu. Vivian, wapokee basi wageni.